Ni shukrani kwako kwa kazi kubwa nzuri uliyoifanya ambayo mimi nimekuta na nimesimuliwa na tayari nimeanza kuiona. Takriban trilioni 1 na bilioni 800 zimeshakuja katika mkoa wa Arusha ndani ya kipindi cha miaka yako mitatu. Ni kazi nzuri na upendo mkubwa uliokuwa nao, na kwa kumwenzi mzee wetu hayati Edward Moringe Sokoine umeamua kuijenga hii barabara ya lami kilomita 11.66 kutoka Ngaleshi mpaka huku Monduli juu. Upendo wako haujaishia hapo, umeitazama pia barabara ya kuelekea Kia ili kuhakikisha watalii wanapokuja katika mji wetu wa Arusha wasipate kuwa na mateso na foleni kubwa. Tutaanza na kilomita 23 kama ulivyoelekeza, na kadri ya uwezo na fedha zinazopatikana tutaendelea kwenda na hatimaye tuweze kufika Kia. Mheshimiwa, nikushukuru pia tena kwa ajili ya barabara ya kutoka roundabout ya Kisongo kwenda kwenye soko la Kilombero. Ni barabara kubwa na muhimu kwa Wanaarusha wanaijua, na imani kubwa itaongeza chachu na kuhakikisha kwamba maendeleo ya mkoa wetu yanaenda vyema. Mawili ya mwisho, Mheshimiwa Rais. Moja, kazi ulionipa ya utalii. Mji wetu ni mji wa kitalii. Tumeshakaa vikao vingi, pamoja kwamba leo ni siku yangu ya 4 kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha tangu nilipoti, na ndani yake kuna sikukuu ya Idi, lakini tumeshafanya vikao vya kutosha na tumekubaliana jiji la Arusha litafungwa kamera na kuhakikisha taa zinawaka na kuwa na polisi wa kitalii watakaokuwa wanaendesha baskeli kuhakikisha ulinzi umeimarika. Ifike hatua watu wakija Arusha wanajisikia raha hata kupiga picha na polisi wao ambao ndio wanaimarisha ulinzi katika jiji letu la Arusha. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, tumekubaliana kuondoa mabango yote yanayochafua sura na image ya mji wetu wa Arusha na kuhakikisha kwamba tunakuwa na muonekano mzuri ili watalii watakapokuja wasituone kama watu ambao hatuwezi kujipanga, wakati na sisi tunatembelea miji yao tunaona namna ilivyo. Mheshimiwa Rais, kuna ombi moja tu ninalo, na ombi dogo nilikuwa naongea na baba yangu askofu. Moja nilionalo pale katikati ya jiji la Arusha, ambayo ndio kwenye sura ya mji wetu, tuna barabara mbovu sana Mheshimiwa Rais, barabara mbovu mno. Tumekaa na TARURA, tumekaa na TANROADS, kwa kweli bila mkono wako hatutoki. Ningekuomba tu kwa unyenyekevu mkubwa, mama yangu mpendwa, na wao kwenye kikao walikuwa wananiambia huyo si mama yako, nenda. Na nikipita wanatabasamu wanasema huyo si mama yake, aende. Kwa Mheshimiwa Rais, hapa napimwa kama kweli wewe ni mama yangu au la. Hawakuwa wanasema ukamwambie Mheshimiwa Rais, lakini kila aliyekuwa ananiambia mwana Arusha anasema kamwambie mama yako barabara. Tunaomba angalau tupate kilomita 20 tu. 20 tu katika barabara zetu za mjini. Tutakuwa tumekutengenezea mji ambao hata mtalii akitembea kwa miguu hatatupiwa matope kutokana na mvua inayoendelea kunyesha. Mheshimiwa Rais, migogoro ya ardhi tutafanya ziara, na niombe wananchi wa mkoa wa Arusha wawe na utulivu mkubwa. Yale nilikuwa nayaeneza nikiwa mwenezi nimekuja kuyafanya mwenyewe, na ndio kipimo mtakachonipa kama nitashindwa kutatua. Na nimewambia watendaji, kila mkuu wa wilaya, mkurugenzi ashike wilaya yake barabara. Hii ni sura ya chuma, sina huruma na mtu na nimechelewa. Tunataka wananchi wa mkoa wa Arusha wenye kero na changamoto zao zitatuliwe kwa wakati, kwa sababu mambo mengine sio ya fedha, ni ya kiutawala tu, na nafasi umetupa na tunalipa mshahara kwa kodi zao, hatutakuangusha. La mwisho,